Maisha haya si ya watu wastaarabu na wangwana.
This life is for the fighters.
Maisha haya ni ya watu wanaopigana.
This life is not for gentlemen.
Maisha haya hayataki watu wangwana na wastaarabu.
You take over the land
Unatawala ardhi, eneo,
by taking over the spiritual sphere.
kwa kutawala anga. Oh yes.
You take charge
Unachukua mamlaka
of the spiritual sphere.
katika ulimwengu wa kiroho.
In the spirit, you become in charge.
Katika ulimwengu wa kiroho unatawala.
I'm telling you, you may not realize this, but we are in a serious warfare.
Wenda usitambue, lakini tunapigana vita vya kiroho.
God does not call us soldiers for nothing.
Mungu hatuiti wanajeshi bure.
God does not call his church an army for nothing.
Mungu hatuiti jeshi bure.
It means a fight.
Inamaanisha kwamba kuna vita vya kupigana.
Pastor James, why I'm saying this?
Mchungaji Yakobo, kwa nini nasema hivi?
I know there are some people, I look at them,
Najua kuna watu nawaangalia
they have given themselves certain titles. That's why they die early.
wamejipatia majina,
That's why they die early. Because what you call yourself, demons, they respond to what you call yourself.
ndiposa wanakufa mapema. Kile unachojiita mapepo yanajibu,
And if it's not your grace,
na kama bado hujafikia neema hiyo,
you are putting yourself in trouble.
wewe unajiweka katika shida,
Because demons will react
maana mapepo yatakupiga
to what you call yourself.
kwa kile unachojiita.
Some of you, you say, no, we are just the same with the pastor. Do you know the authority your pastor carries?
Unasema, oh, mimi natoshana na mchungaji. Unajua mamlaka ya mchungaji anayebeba.
Okay. Why didn't he say, if anyone is sick among you, let him call the brother? And he says, call the elder of the church.
Kwa nini hakusema? Kwa nini hakusema kwamba mtu akiwa mgonjwa miongoni mwenu muite wandugu tu? Anasema iteni wazee.
But my point I'm trying to make is this: we have to take charge of the spiritual sphere.
Kile kitu najaribu kusema hapa ni kwamba lazima tutawale upeo wa kiroho.
How? You speak the words of power.
Unanena maneno ya nguvu,
You speak in the spiritual realm. Every time you wake up.
unaachilia katika ulimwengu wa kiroho kila mara unapoamka.
I always say something good will happen to me today.
Huwa nasemaga kila wakati kwamba kitu kizuri kitatendeka kwangu leo.
My daughter looks at me and she said, you always say that.
Binti yangu ananiangalia na anasema kwamba baba, wewe siku zote unasemaga hivi.
Today something good will happen. You know that in its own, it's a weapon.
Unajua kwamba kusema kwamba kitu kizuri kitatendeka kwangu ni silaha hiyo.
It's entering the spiritual sphere.
Ni kuingia katika upeo wa kiroho
And it affects the physical sphere.
na kinaathiri maisha haya ya kimwili.
There is all that is going on in your family.
Kuna vita ambavyo vinaendelea katika jamii.
It's because of the territory, some of you where you were born.
Ni kwa sababu ya maeneo baadhi yenu mlizaliwa yanapigana
They are contending over your body, over your career.
juu ya mwili wako, juu ya kazi yako.
Devil wants it,
Shetani anataka
and the Lord wants it.
na Bwana anataka,
They are contending.
wanapigana.
Brothers and sisters, I have pastored two churches in serious places in Zambia.
Ndugu zangu, dada zangu na wachungaji,
Apostle knows.
mchungaji mtume anajua.
You mentioned those two places, they are witchcraft infected places. Serious witchcraft.
Kitaja maeneo mawili Zambia, uchawi umejaa sana hapo.
Two places, not the whole Zambia. Tanzania is worse.
Si Zambia yote, lakini maeneo mawili katika Zambia.
But you have to understand this.
Lakini lazima uelewe hii.
I understand warfare so well.
Naelewa vita vya kiroho vyema.
In one place when I went there, this is not one of those stories.
Siku moja nikaenda sehemu moja, si moja hizo hadithi ambazo unasikia.
First night, if not second, I had this woman coming in our room.
Usiku wa kwanza au wa pili hapo kuna mwanamke huyo alikuwa anakuja kwa chumba chetu.
And it told me you should go back. This is our territory. This is our land.
Mwanamke huyo akaja akaniambia usiku kwamba rudi ulikotoka, hili ni eneo letu.
That was a woman telling me that.
Huyo ni mwanamke alikuwa ananiambia hivyo.
But that was a serious demon.
Lakini hilo ni pepo lililomaanisha.
But I fought.
Nikapigana.
You sit down like this 1 hour without a person coming for deliverance. You have rested.
Unakaa hivi,
The whole day, that day you have rested.
unakaa siku nzima bila mtu.
You hear a person is screaming and is mad. You just know that they bring that person to me.
Unasikia mtu analia mwendo wazimu, unajua watamleta kwako.
No exaggeration, men and women of God.
Si kuongeza chumvi.
I saw so many people mad.
coming back to their senses.
Niliona watu wengi wenda wazimu wakirudi katika hali yao ya kawaida.
No exaggeration. I saw so many people coming.
Siongezi chumvi hapo.
Some, they were like one, I can still remember. She was picked from the market.
Wengi walikuwa wanakuja.
I mean, we prayed for 7 days.
Alichukuliwa kutoka kwa soko, tulimwombea siku 7.
She couldn't talk. She couldn't say anything.
Hangeweza kuongea,
But after 7 days, she came back to her normal senses.
lakini baada ya siku 7 akarudi katika hali yake ya kawaida.
I mean, she was just okay.
Alikuwa sawa.
I have seen over seven mad people coming back to them.
Nimeona wenda wazimu karibu 7 wakirudi katika hali yao ya kawaida.
This is warfare.
Hivi ni vita.
Maybe here, if I come, it may not happen because that spirit has not been hosted here. Most of you look healthy.
Labda nikija hapa mambo hayo wenda asitendeke, maana wengi wenu mnakaa mna afya.
But that place, madness is common.
Lakini mahali hapo hilo eneo wenda wazimu nikaona Mungu akiweka watu huru.
And I saw God setting people free. And I want you to understand there are forces of hell that are hosted in areas.
Nataka uelewe, tuko na roho za anga zinazotawala maeneo.
Where you stay,
Mahali unakoishi,
you may agree with me
huenda ukakubaliana na mimi,
that if you have not possessed the land,
kama hujatawala eneo
you are still struggling with some spirits.
bado unang'ang'ana na maroho fulani, unapaza sauti usiku.
Shouting at night. But after you take over, those demons will leave.
Lakini baada ya kuchukua usukani, mapepo haya yataondoka.
There are some spirits that will cause divorces, that will cause just confusions.
Kuna baadhi ya maroho yataleta talaka, yataleta kuchanganyikiwa.
You enter this house, someone committed suicide.
Unaingia nyumba hii, mtu alijitia kitanzi.
Don't take it lightly. Maybe you may feel the same. The spirit may tempt you.
Unaweza kuhisi hiyo roho ya kujitia kitanzi.
You have to chase them away.
Lazima tuyafukuze.
You deal with the territorial spirits.
Nakabiliana na zile roho za maeneo.
Spirits are hosted when we begin to sin.
Maroho yale yanakuja katika eneo tunapoanza kufanya dhambi.
When sin is done repeatedly in the land,
Wakati dhambi imefanywa tena na tena na tena, roho ile inakuja
a spirit comes in, and later it is called a stronghold.
na inaanza kufanyika, inakuwa ngome.
So the cycle has to be broken.
Kwa hivyo kuna upendo, sehemu yetu ya kuzuia,
You stop it, and you say, this thing will never happen on my life.
na useme kitu hiki hakitatendeka katika maisha yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
I feel I have communicated enough by the Spirit of God.
Nahisi kwamba nimenena ya kutosha kwa Roho,
And people are ready to pray because this is a practical subject.
maana hili ni jambo ambalo linahitaji kufanyiwa kazi.
This is a practical subject.
Hili ni somo linalohitaji kufanyiwa kazi.
So, in case you are still doubting,
Ikiwa bado una shauku,
I want you to believe this.
nataka uamini hii.
This is purely biblical.
Hii ni ya kibibilia kabisa,
And theologically, it's accurate.
na pia kitheolojia iko sawa.
I want you to believe this and fight.
Nataka uamini na upigane.
I saw many theologians failing in missions because they don't understand. Sometimes they were talking down on spiritual warfare.
Niliona wanatheolojia wakishindwa katika kule kwenye uwanja kwa sababu wanapinga hii.
But I've done so many things. I don't want to mention, but we have to understand.
Lakini nimefanya vitu vingi. Lazima tuelewe
This is a practical subject.
hili ni somo ambalo linahitaji kufanyiwa kazi.
So I want us just to stand and deal with the territorial spirits of where we are coming from.
Nataka tusimame tu na tuambie maroho ya maeneo tunayotoka.
If you are from this place, we will deal with it.
Kama unatoka Miritini,
We will confess the sins of Miritini, Mombasa, and at a national level, because if we wait for other people to do it, maybe they will not do it.
tatubu dhambi, taungama dhambi za Miritini. Labda tukisubiri watu wengine wafanye, hawatafanya.
God has spoken to us. God has spoken to us.
Mungu amenena nasi, kwa hivyo tunahitaji kutubu kwa niaba ya vijiji, maeneo na nchi kwa ujumla.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. We may just stand on our feet as well.
Unaweza kusimama kwa miguu yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God. Hallelujah. He's a gentleman. Hallelujah. Hallelujah. I'm taking back what the enemy stole from me. In the name of Jesus, I'm breaking off every lie that I once believed. The one who lives in me has all authority. The one who lives in me, In the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, chochote adui amechukua, chochote adui amechukua,
Every oppression,
every oppression, Rabushika.
Dispersing demons.
Mazi, tunahamisha mapepo.
Yes, the Holy Ghost has taken over.
Bwana amechukua usukani.
You can to show hands with the man of God in this church.
Naweza kushikana mikono na mtumishi wa Mungu katika kanisa.
Every spirit of scattering is over. Is over. The spirit of scattering.
Roho ya kutawanya iko chini ya miguu yetu.
Of Jesus.
The name of Jesus.
Oh, Kabaha. Fire, fire. I was preparing just to come here, but I prayed and I had this impression which I feel they are not leaving my heart.
Nilikuwa najiandaa kuomba nikiwa naja hapa.
Number one impression is that I should tell the men to rise up.
Nahitaji kuambia wanaume wainuke.
Men, rise up.
Wanaume mzinduke.
Begin to do something. Be in forefront to do the work of God.
Mwe kipaumbele katika kumtumikia Mungu.
Be a priest in your own house, all men that are in this place.
Amen. Wanaume wote walio hapa mwe makuhani katika nyumba zenu wenyewe.
Don't believe a lie that what a man can do, a woman can do even better. It's a lie from the pit of hell. You have a role.
Kuna huu uongo ambao haupaswi kuamini kwamba kile mwanamume anaweza fanya mwanamke anaweza fanya vyema.
That's why our women carry the babies. We cannot. Us, we have the responsibility over our homes.
Tunayo majukumu katika majumba yetu.
That's one of the things. All the men arise.
Wanaume wote mnapaswa kuzinduka.
Don't let the devil be the head of your house.
Usiruhusu shetani awe kichwa katika nyumba yako.
I know you have the struggle
Najua mnang'ang'ana.
to have a family altar
Mwe na jamii, madhabahu ya familia katika nyumba yako.
in your house that you need. But maintain your prayer life and keep on doing it with that struggle. You will see your wife will still join, no matter how stubborn she is.
Endelea kung'ang'ana na kuendelea kudumu katika maombi mfululizo.
Keep on doing it.
Mke wako atajiunga kabla ujue.
Keep on doing it. Don't get discouraged.
Usivunjike moyo.
Number two,
Kitu cha pili,
I want us to come at a place. I felt the impression
nilihisi kwamba tunahitaji kufikia mahali
where we respect the pastor's wives.
tuheshimu wake wa wachungaji.
Do you know what? One of the things that brought trouble to Miriam and Aaron, especially Miriam,
Unajua ni kitu gani hasa kilileta shida kwa Haruni na Miriam, hasa Miriam?
they didn't talk directly. They didn't talk directly against the man of God.
Hawakuongea moja kwa moja.
They were speaking against the woman he married and invoking.
Walikuwa wanapinga yule mwanamke ambaye Musa alimuoa.
And what happened? They are the leprous.
Na unajua nini? Walipigwa na ukoma.
No, he is called, but our mother is not called. Stop that nonsense.
Unajua pasta wetu ameitwa lakini mke wake hajaitwa.
The church has to make up their minds to respect the women of God.
Kanisa lazima lifanye maamuzi ya kuheshimu wake wa wachungaji.
You know, these women, they sacrifice a lot.
Kuna kujitolea kwingi wanakofanya.
Especially us who are pastors.
Hasa sisi ambao ni wachungaji.
I mean, they go through what we go through for our sake.
Wanapitia kile wanachopitia kwa sababu yetu.
And you speak against them, she did great stuff which you cannot even do.
Fanya vitu vikubwa ambavyo wewe mwenyewe huwezi fanya na unaongea kinyume naye.
Frankly speaking, no matter how big the tithe you bring to church, what my wife can do for me, you cannot do it for me.
Haijalishi kiasi cha fungu la kumi naloleta, mke wangu kile ananifanyia huwezi nifanyia wewe.
What the woman of God can do for Bishop, you cannot take that place.
Kile ambacho mama anafanya kwa ajili ya askofu huwezi kuchukua nafasi hiyo.
So we deserve to respect them.
Ni muhimu sana kuwaheshimu.
And I felt that impression is so strong, those two words.
Nilihisi hiyo kwa uzito mkubwa sana.
Now, Mama, would you mind praying with you?
Mama, tafadhali ningependa kuomba na wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Why can't we just, in a second or two, pray with her and pray against any territorial power that has been rising against her?
Tuombe naye. Tuombe kinyume na kila roho.
Bless her. If you are a devil's agent and you are cursing, you are in trouble.
Bariki. Kama wewe ni agent wa, usijaribu, maana utaanguka hapa.
I warn you, don't try it, because you will collapse right here. No jokes. But let's pray. Bless her.
Wacha tumuombee na tumbariki.
Bless her. Bless her. Fight against what has been fighting against her.
Bariki na upigane na chochote kile kinachopigana naye.
Mama, can you lift your hands? Let's just go ahead and pray.
Inua tu mikono yako mama, inua mikono yako.
This man needs a mantle.
Watu wao wanahitaji
Hallelujah. A mantle of warfare, is it? Yeah.
vazi la kupigana vita.
That's hallelujah.
Haleluya.
Yes, man of God, go ahead.
Mama, mbariki, mbariki kwa jina la Yesu.
We declare the life.
Bariki, pigana na chochote kinachopigana naye. Bariki uzao wake in the name of Jesus.
We bless in the strengthen.
Zakalaba, tabariki mama,
We overpower every devil that has been fighting.
tabariki mtumishi Yerebo shatarababa.
We overpower.
Chochote kile Bwana kinainuka, maneno yote yaliyonenwa kinyume na mama kinyume na mama Bwana, Baba tunayavunja, Baba tunayaharibu, Baba tunayakanusha, tunanena baraka Bwana, tunanena ulinzi, tunanena kibali, tunanena neema, tunanena rehema zako Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
We overpower every wicked spirit that has been working against you. We overpower. We overpower. Every oh,
Baba, muinue kiwango, mbariki Bwana, kutana na mahitaji yake, muhudumie Bwana, achilia vazi, achilia vazi, achilia mafuta mabichi, achilia neema, achilia kibali Bwana, achilia kibali, mbingu zilizo wazi, mbingu zilizo wazi, open heavens, open heavens, open heavens, Jehovah.
Bless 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 in the name of Jesus.
May you fight those that fight her. May you fight those that fight her in the name of Jesus. May you prevail over her enemies, Jehovah. May you bless those that bless her in the name of Jesus.
We declare defense.
Ta, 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 ta.
We declare defense.
In
We declare We declare blessing.
the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Natangaza baraka kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Thank you, Lord. Father, we pray.
Asante Bwana.
We pray for every pastor's wife.
Nataka kuombea kila mke wa mchungaji.
We pray for your strength, oh God.
Ombea nguvu zako Bwana.
We pray for your blessing, oh God.
Naomba baraka zako juu yao.
We pray against the powers of darkness that have been fighting against them.
Naomba kinyume na nguvu za giza. Chochote kinachopigana, natangaza ukombozi katika roho zao Bwana.
We declare a release in their spirits, oh God. They will not die of depression.
Bwana hata kufa kwa majuto, hata kufa kwa magonjwa.
They will not die of any disease. We speak good health over them.
Achilia nguvu za kiungu.
The enemy will not use them against, Lord, the man of God.
Shetani hatawatumia kinyume na watumishi wa Bwana kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, put your hedge around them. In the wonderful name of your Son Jesus.
Rarabushikalabayantomazeruba.
Asante kwa kunena nasi.
Thank you for using your servant
Asante kwa kumtumia mtumishi wako kwa namna ya kipekee,
in a mighty way. For the Lord, you have spoken.
maana Bwana umenena nasi.
We trust and we believe in you.
Tunakuamini na tunakutumainia.
We have taken back whatever the devil had taken from us.
Tumechukua na kurudisha kile adui alikuwa ametunyang'anya.
We have restored whatever the devil had stolen from us.
Tumerejesha kile adui alichotuibia kwa jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Your territorial spirits have been defeated in the name of Jesus.
Maroho ya maeneo yameshindwa kwa jina la Yesu.
Thank you, Father.
Asante Baba.
So shall it be in the name of Jesus.
Hivyo ndivyo itakavyokuwa kwa jina la Yesu.
And somebody say, and somebody say, amen, amen, amen.
Mtu aseme amina. Na mtu aseme amina. Haleluya.
Without wasting much of the time, I want to bring Bishop Sonko to take up the second session.
Pasipo kupoteza muda, nataka nimlete Askofu Sonko kutupeleka kwa kipindi chetu cha pili.
Can let's appreciate our Father in the Lord.
Naweza kuweka makofi mazuri anapokuja kwa jina la Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Just turn to your neighbor and say, hello, neighbor.
Mgeukie jirani yako mwambie hello neighbor.
How are you feeling right now?
Unajisikiaje leo?
Come on, ask your neighbor and put on a smile. You know, these things work.
Muulize jirani yako. Haya mambo hutenda kazi.
Some of you maybe you have not smiled since morning.
Labda hujatabasamu tangu asubuhi.
Just smile and say, hello, neighbor.
Tabasamu, umsalimie jirani.
How are you?
Mwambie habari ya leo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
How many of you are attending this conference for the first time?
Ni wangapi wenu ni mara ya kwanza kufika hapa leo?
Okay, oh, 3, 4.
Nne.
You've missed.
Umekosa sana.
But anyway, thank you for coming.
Lakini hata hivyo asante kwa kuja.
And is there anybody here who has come for the first time?
Kuna mwingine upande huu ambaye ni mara yako ya kwanza kufika?
Okay, my name is Sonko Stephen.
Majina yangu ni Sonko Steven.
I come from Uganda.
Natoka Uganda.
I love Jesus.
Nampenda Yesu.
I'm saved.
Nimeokoka.
I'm married for 37 years.
Nimeoa kwa miaka 37.
And what else do you want to know from me?
Ni lipi lingine unataka kujua kunihusu?
I preach the gospel.
Ninahubiri Injili.
I'm here in Miritini to serve the Lord once again.
Niko hapa Miritini kumtumikia Bwana mara nyingine.
I think that's enough for you.
Nafikiri hiyo inakutosha kwa leo.
Eh? Children. Hey, I have 5 children.
Watoto, niko na watoto watano
And they are all married.
na wote wameoa na kuolewa.
By the way, 2 of them,
Wawili wao,
girls, 2 girls, got married when they were virgins.
wasichana wawili, waliolewa wakiwa bikra.
Don't you think I did some work there?
Na unaona nilifanya kazi hapa
Raising those girls until marriage.
nikiwakuza hao watoto mpaka kuolewa, na wanaolewa wakiwa bikra.
And they get married when they are virgins. In Uganda we have, I don't know whether you have it here.
Sijui kama mnayo, lakini tunayo Uganda.
It says no sex before marriage.
Inasema hakuna kujuana kabla ya ndoa.
That's why you don't hear any amen.
Unaona sisikii amen hata moja.
Just tell your neighbor,
Mwambie jirani yako
no sex
hakuna kujuana kabla ya ndoa.
before marriage. So 2 of my daughters,
Sasa wawili wao mabinti zangu wakashinda hiyo, wakaolewa wakiwa bikra.
they won that. They got married when they were virgins. With the boys, I'll tell you next time I'm here.
Na vijana nitakwambia nikirudi,
But they're also doing well.
lakini pia wanaendelea vizuri.
So right back in my family,
Sasa kule nyumbani kwangu
we are not only 2 there, we have some other people we stay with.
hatuko wawili tu, lakini tuko na wengine tunaoishi nao,
But that family, my real born kids, my biological ones, are no longer in our home.
lakini wale wa kuwazaa mwenyewe hawako katika nyumba yetu tena.
They just come to visit with the grandchildren.
Huja kusalimia tu na wajukuu.
One boy is staying in the States
Kijana mmoja anaishi Marekani akiwa na mke wake,
with his wife. They've been there for 2 years now.
wamekuwa hapo miaka 2 sasa.
So here at home there is only one boy and his wife.
Sasa Hapa nyumbani kuna kijana mmoja peke yake na mke wake,
And the three girls are all in their families.
na wasichana hao watatu pia wako katika familia zao.
So I think the Lord has been so good.
Kwa hivyo nafikiri kwamba Bwana amekuwa mwema kwangu.
Amen.
Amen.
I have very many titles,
Niko na majina mengi
which I'm not going to talk about today.
ambayo sitayasemea leo,
But you just say, Brother Sonko, how are you?
lakini sema tu ndugu Sonko, habari ya leo.
Brother Stephen Kajambo.
Ndugu Steven, hujambo?
Because if I begin to speak of my titles here,
Kwa sababu nikianza kutaja sifa zangu hapo
we may end up not doing what the Lord has commissioned us to do.
huenda tusitekeleze yale ambayo Mungu ametutuma kuyatekeleza.
Amen. I want to honor the host of this place who has hosted us,
Amen. Nataka kumheshimu mwenyeji wetu
Bishop Lincoln. I don't know where he is. I think he's busy somewhere.
Askofu Lincoln, nafikiri ameshikika mahali,
But let's raise a hand of pray, a hand of thanks to God
lakini inua tu mkono kwa ajili ya shukrani kwa Mungu
for what that man of God is doing in this place.
kwa kile ambacho mtumishi wa Mungu anachofanya hapa,
The team he works with, Reverend Mwamburi, the chairman,
ile timu anayofanya kazi nayo, Reverend Mwamburi na huyu mwenyekiti
Kachi, Pastor Zande, eh?
Mchungaji Zablon,
Okay, whatever it is. The worship team.
kikundi cha kusifu.
Thank you all for what we're doing in this place,
Asanteni nyote kwa kile ambacho mnakifanya, kutukaribisha
hosting us and doing all these arrangements.
na kuyafanya hayo maandalizi yote.
We thank God for you.
Tunashukuru Mungu kwa ajili yako.
And I also want to appreciate my fellow warriors.
Ningependa pia kushukuru hawa wanajeshi wenzangu.
I loved, thank you for ministering to us all the past days.
Asante kwa kutuhudumia hizo siku zote zilizopita.
I feel so much encouraged by your messages.
Nasikia kutiwa moyo sana na jumbe zako.
Spiritual warfare, intercession, taking territories, binding the devil, killing him.
Vita vya kiroho, maombi, kuchukua maeneo, kumfunga shetani na kumharibu.
All that stuff, I love that.
Hayo yote nayapenda sana.
And Pastor Siame is yet to minister to us.
Mtumishi Siame bado hajatuhudumia.
Thank you for coming.
Asante kwa kuja
Of course, with our brother from Tanzania, Bishop Masasi.
pamoja na ndugu yetu kutoka Tanzania, Askofu Masasi.
Masasi means bullets in Luganda.
Masasi kule Uganda inamaanisha risasi.
So he must be having bullets spiritually and even physically, and
Kwa hivyo lazima amejaa marisasi
bullets against the devil.
zikinyume na shetani.
I love that name, by the way.
Napenda hilo jina.
So let's give a hand up to the Lord and thank him for whatever he's going to do.
Patie Bwana sifa na mshukuru.
Deepening our relationship.
Kuzama katika mahusiano yetu na Mungu.
Of course, I brought greetings from my wife the day I stood here on Wednesday, I think.
Nilileta salamu kutoka kwa mke wangu.
Salama. My wife is called Joyce.
Mke wangu anaitwa Joyce, Joyce Sonko.
Joyce Sonko. Amina.
Amen.
That means she's in me and I am in her.
Inamaanisha yuko ndani yangu na mimi ndani yake.
We are one.
Sisi ni mmoja.
That's why she's called Joyce and then my name.
Ndio maana anaitwa Joyce alafu jina langu.
I don't know how things work here.
Sijui hapa mambo yanafanya kazi vipi.
Your wife is called Mrs. Mwamburi.
Mke wako anaitwa Mrs.
She's in you and you are in her.
Mwamburi. Yuko ndani yako na wewe uko ndani yake.
She still sends greetings to you.
Ametuma tena salamu kwenu
And she's praying for this conference to be a success.
na anaombea kongamano hili likawe la mafanikio.
Now, before I continue with my message,
Sasa kabla sijaendelea na ujumbe wangu
today I won't tell you to raise your Bibles.
leo, sitakuambia uinue Biblia yako.
Because you might say, this man, all the time he comes here, he tells us to raise our Bibles.
Unaweza ukasema kila wakati akisimama hapa atuambia tuinue Biblia na wengine wetu hatuna,
Some of us don't have Bibles here. But raise your Bible.
lakini inua Biblia yako.
Even if you raise it up.
Inue. Hapana, hapana.
Raise your Bible.
Hebu inua Biblia yako.
Not the phone Bible.
Sio ya simu.
The Bible, this real Bible.
Hii Biblia ya halisi.
Raise it up.
Iinue juu.
If I say something which you don't do, you put it down.
Nikisema kitu ambacho hufanyagi, unaishusha.
And when I say something which you do, you raise it high.
Nikisema kitu nakifanyaga, nainua juu.
Let's go.
Acha twende.
This is my Bible.
Hii ni Biblia yangu.
I read it last night.
Nilisoma jana usiku.
Huh? Thank you for being faithful.
Asante kwa kuwa waaminifu.
I read it every day.
Huisoma kila siku.
I don't go to sleep without reading my Bible.
Silali bila kusoma Biblia yangu.
Hey. Okay.
Aha.
I know more than 10 verses
Ninajua zaidi ya mistari 10 katika hii Biblia,
in this Bible. And I can share one with my neighbor.
na naweza nikashiriki mstari moja na jirani yangu.
Hallelujah. Thank you for reading your Bibles.
Asanteni kwa kusoma Biblia zenu.
I know this thing is very tricky.
Najua hiki kitu kina ujanja.
Those of you who have Bibles on this thing, when you hold it to read your Bible, messages coming.
Kila mtu ana Biblia yake kwenye simu. Ukishikilia kusoma Biblia yako, ujumbe zinakuja.
And then you are distracted. Who is this one?
Alafu unapigwa chenga, unaanza kujiuliza ni nani.
It keeps on distracting you.
Kila wakati inakusumbua.
And it takes a price to read this Bible.
Alafu inachukua gharama kusoma hii Biblia.
It doesn't take a price to hold this phone.
Haichukui gharama kushikilia simu.
There is no price.
Hakuna gharama.
But to get time for this Bible, it's a price.
Lakini kupata muda na hii Biblia ni gharama.
Because when you hold your Bible, spiritually you are tapping something.
Kwa sababu unaposhikilia Biblia yako katika ulimwengu wa roho unanyonya kitu.
But when you just hold this phone, you know you don't have any price.
Lakini kama ni simu tu, unajua hakuna gharama yoyote.
It is easy to hold.
Ni rahisi kuishika, kila kitu kiko hapo kwenye simu.
Everything is on this phone. But with the Bible, it's only the Bible you are holding.
Lakini kwenye Biblia ni Biblia pekee unashikilia.
So you need to buy one.
Kwa hivyo kanunue moja baada ya kongamano hili.
After this conference, go sell you something and get a Bible.
Mungu akikwambia kitu, alafu utafute Biblia.
Oh, I mean, you've had those amens.
Umesikia hizo amen?
Now, before I continue with my message,
Kabla sijaendelea na ujumbe wangu,
last night I was praying for this conference.
jana usiku nikawa nikiombea kongamano hili,
And the Lord revealed to me three things, three areas.
na Bwana akanifunulia vitu vitatu, maeneo matatu.
There are some of us here
Kuna wengine wetu hapa,
who are still seriously
kuna wengine sana
struggling with a particular habit.
wanang'ang'ana na tabia fulani,
And that habit is hindering your deepening in the Lord.
na hiyo tabia inazuia kuzama ndani na Mungu.
You are struggling with it.
Unang'ang'ana nayo,
You are like saying it's over. Maybe God will do something to me, maybe some other time.
labda umekubaliana na ukasema labda siku moja Mungu atanisaidia.
You must not leave this place when you are still struggling with that habit.
Usiondoke hapa kama bado unang'ang'ana na hiyo tabia.
As we can believe
Tunaweza tukaamini
that God can set us free from territorial demons and all that stuff,
kwamba Mungu anaweza akatuweka huru na mapepo ya anga.
let us also believe that God can set you free from that sin you are struggling with.
Wacha tuamini pia kwamba Mungu anaweza akakufungua na hiyo dhambi unayong'ang'ana nayo.
We are all sinners, but there are some behaviors, there are some habits which have become part of you.
Wote ni wenye dhambi, lakini kuna tabia zingine, ambazo zimekuwa ni sehemu yako, kama vile nilivyokuwa nikifundisha,
As I've been teaching, you can't come out of them, and they've become part of you, and they are hindering your deepening in the Lord.
huwezi kuzitoka na zimekuwa ni sehemu yako, na inakuzuia kuingia kwenye kilindi na Mungu.
Are you there?
Uko hapo?
I don't know whether I shall have time to wage serious war against those things.
Sijui kama nitapata muda wa kupiga vita hivyo vitu,
Because I like prayer.
kwa sababu napenda maombi,
I enjoy deliverance.
ninafurahia sana ukombozi,
But so many people enjoy deliverance when they are fighting against some other forces.
lakini watu hufurahia wakati wanapigania vitu vingine vilivyo mbali.
I want us to combat that habit
Nataka tukumbane na hiyo tabia
right now in the name of Jesus.
hapa hapa katika jina la Yesu.
And if you feel free, you can just come here.
Na kama unajisikia huru, unaweza ukaja ukasimama hapa,
I don't want to mention those habits, but you know yourself very well that I'm still battling with this thing.
hata nisizitaje hizo tabia, lakini wewe unajitambua vizuri Kwamba bado ninang'ang'ana na kupigana na hili.
It is eating me.
Inanikula,
It is consuming my life.
inatafuna maisha yangu.
Will you come here?
Utaweza kuja hapa?
Will you come?
Je, utakuja?
Oh, we are ministering to angels here.
Ama tunawahubiria malaika hapa?
We are all sinners, I know.
Sisi ni wenye dhambi wote,
But I'm speaking of a habit.
lakini ninaongelea kuhusu tabia
It has eaten you like a cankerworm.
imekutafuna kama minyoo,
You no longer even feel the conviction of repentance.
hata husikii tena kushawishika kutubu, inakutafuna.
It is consuming your life. That one must stop.
Hiyo lazima iache.
Can I give you some time?
Je, nikupe muda
And we just declare deliverance over you.
alafu tufanye ukombozi juu yako?
Thank you, my brother.
Asante ndugu yangu, wala sitakuwekelea mkono.
I'm not going to lay my hands upon you. You just raise your hands and denounce that.
Utainua tu mikono yako na hicho kitu kikatae.
Some other people join him.
Watu wengine wataungana na wewe.
You know you have that habit.
Unajua hiyo tabia unayo, inakutafuna kama moto,
It is eating you like fire. It is hindering you going further in the Lord.
inakuzuia kwenda mbali na Mungu.
Oh God.
Mungu,
I know some of you are seated there.
najua wengine wenu mmeketi hapo,
You are saying, this is my thing.
unasema hili ni jambo langu,
This is my thing.
unasema hiki ni kitu changu.
God needs you here.
Mungu anakuhitaji hapa.
I know we are all sinners.
Najua wote ni wenye dhambi,
But I'm speaking of that thing which is eating you like a cankerworm.
lakini ninaongelea kuhusu hilo jambo, inakutafuna kama minyoo, na unajua vyema,
And you know it very well. You confess it today.
unaitubu leo,
Tomorrow you are in it.
lakini kesho umerudi,
You don't even have that desire to leave it.
hata huna tamanio la kuiacha tena.
God is setting you free.
Mungu anakuweka huru.
That act of faith which you've done right now, just raise your hands and call upon the name of Jesus.
Hiyo hatua ya imani uliyoichukua sasa, inua tu mikono yako na uliitie jina la Bwana.
Speak out that thing.
Hicho kitu kiungame, kitoe kwa kinywa chako kwa Bwana.
Speak it out to the Lord. We don't have so much time.
Hatuna muda mrefu.
Let God deal with you now. May the Spirit deal with that thing.
Roho Mtakatifu aguse hilo kitu.
The thing is deepening our relationship.
Somo ni kwamba tunazama
That thing has been hindering your deepening.
na hicho kitu kimekuwa kukuzuia kuzama.
Raise your hands and call upon the name of the Lord.
Inua mikono yako, itia jina la Bwana.
May the Lord intervene right now.
Bwana aingilie kati sasa.
May the Lord touch your spirit right now.
Bwana aguse roho yako.
May the Spirit of the Lord do a powerful work in you.
Roho wa Mungu Bwana afanye kazi kuu juu yako.
May the Spirit of the Lord cause a revival.
Roho wa Bwana aache uvivio.
May the Spirit of the Lord cause a breakaway.
Roho wa Bwana akate.
You can break away from that habit.
Unaweza ukajikata na hiyo tabia,
Make a step and move away in the mighty name of Jesus.
ukachukua hatua na kuiondokea katika jina la Yesu.
Father, I dedicate these people in your hands.
Baba, ninawaweka wakfu watu hawa, Bwana kutana nao.
Meet them, O Lord. I feel the Spirit is hovering over your life.
Nahisi Roho Mtakatifu yuko juu yako.
Yes, thank you, Jesus.
Asante Yesu.
After this conference,
Baada ya kongamano hili
don't go back to that.
usirudie tena.
Receive the power to overcome that habit.
Pokea nguvu kushinda hiyo tabia.
I know the devil is looking at you right now.
Najua shetani anakuangalia sasa, na ukirudi
And when you go back, he will come and check on you.
atakuja akuangalie, lakini kumbuka kwamba katika kongamano hili nimejikabidhi maisha yangu.
But remember that in this conference, I recommitted my life. Devil, you are a liar.
Shetani, wewe ni mwongo.
I've taken a step of faith.
Nimechukua hatua ya imani na mimi ni mshindi.
I'm an overcomer. You won't control me again.
Hutanitawala tena, hutatawala maisha yangu tena.
You won't control my life. I'm out of that bondage. I'm out of that habit.
Nimejiondokea na hicho kifungo, nimeondoka kwenye hiyo tabia, nimeondoka kwenye hiyo jela katika jina la Yesu.
I'm out of that prison. In the name of Jesus. Amen.
Amen.
Apostle Siame is coming later.
He
Mtume Siame anakuja baadaye,
He will take us into that further,
atatupeleka mbele zaidi,
because I don't want to go into that now.
kwa sababu sitaki kuenda kwenye hilo eneo, lakini kuwa tayari,
But just be ready. Great deliverances are going to flow.
ukombozi mkubwa utaenda kutiririka.
I know some of you have not really come out for this.
Najua kuna wengine hamkutoka kwa hili,
But I just wanted that act of faith,
lakini nilitaka hiyo hatua ya imani
of realizing that I have this thing.
ya kutambua kwamba niko na hiki kitu,
Let me take a step of faith and go.
acha nichukue hatua ya imani niende.
That step of faith you've done, God has visited you.
Hiyo hatua uliyoifanya, Bwana amekutembelea, Bwana ameanza kukuhudumia.
God has started doing something in your life. The other group of people,
Kundi lingine,
this is what the Lord revealed to me.
hiki ndicho ambacho Bwana alinifunulia.
There are people here
Kuna watu hapa
with serious debts.
wako na deni nzito.
We might all be having debts, loans in banks and all that stuff.
Wengine wetu tunaweza tukawa tuko na deni kwenye mabenki,
But I'm talking of people, they have no way out.
lakini nawaongelea watu hawana njia nyingine,
And that situation is killing you.
na hiyo hali inakumaliza.
It's a debt.
Ni deni.
We might be having loans, and we are able to serve those loans.
Tunaweza tukawa tuko na mikopo, na hiyo mikopo tunaweza tukaihudumia.
We might be having debts, and we are able to serve those debts, and there is no pressure.
Tunaweza tukawa tuko na deni, na hizo deni tunaweza tukazihudumia, hakuna uzito.
But last night, this is what I saw.
Lakini jana usiku, hiki ndicho nilichoona, kwamba hapa kuna deni
There are people here. You have debts, and you have no way out.
na huna njia nyingine ya kutoka.
You are just saying, Lord, if you don't help me,
Unasema, Bwana usiponisaidia nimeenda.
I'm gone. If you don't mind,
Kama hutajali sana,
by the way, I don't have so much time.
maana sina muda wa kutosha.
I want to go to the message, but I felt I should share those things.
Tunataka kwenda kwa ujumbe, lakini nahisi kushiriki hili.
You are coming, okay.
Unakuja, inua tu mikono yako.
Just raise your hands. Without God, you feel you are done.
Bila Mungu unaona umekwisha.
Let me declare something.
Acha nitangaze kitu.
You are more than conquerors.
Nyinyi ni zaidi ya washindi.
When Moses was at the Red Sea
Musa alipokuwa kwenye bahari ya Shamu
and the Egyptians were behind, it was like he had come to an end.
na Wanamisri wako nyuma yao, ni kama alikuwa amefika mwisho.
By that time, those of you who know the Bible, even Moses didn't know what to do.
Wale mnaofahamu Biblia wakati huo, hata Musa mwenyewe hakujua cha kufanya.
And he just saw the children of Israel.
Akawaambia tu wana wa Israeli, akawaambia tulieni, nanyi mtaona wokovu wa Bwana.
Just be still and you will see the salvation of the Lord. After expressing his faith before the Lord,
Na baada ya kuchukua hatua ya imani kwa Bwana,
then God revealed him what to do.
sasa Mungu akamfunulia la kufanya.
I'm speaking to you.
Ninaongea nawe, kuwa mtulivu na uone
Be still and see the salvation of the Lord.
wokovu wa Bwana.
This is not just another kind of calling,
Huku si kuitwa kama kule kwingine tu, lakini nilisikia kwamba tuombe na wewe.
but I heard that we should pray for you. Soon, the Lord will do something.
Karibuni Bwana atakutendea kitu.
The Lord will do something.
Bwana atakutendea kitu.
The Lord will open your eyes and you will see a way.
Bwana atakufungua macho na utaona njia.
The Lord will open a door and you will see a way.
Bwana atafungua mlango na utaona njia.
There are miracles because the Lord has spoken.
Kuna miujiza kwa sababu Bwana amesema chukua hatua sasa
Take charge right now and begin to worship.
na uanze kuabudu.
Just raise those hands and worship the Lord.
Inua tu mikono yako uanze kumwabudu Bwana na umshukuru kwa sababu unatoka kwenye hayo madeni.
And thank Him because you are coming out of those debts. Come on, somebody in front here.
Hebu mtu aliyesimama hapa, inua tu mikono yako juu ukaipunge kwa Bwana na useme asante Yesu, ninatoka kwenye hili deni, natoka kwenye hali hii,
Just raise your hands high. Wave them before the Lord and say, thank you, Jesus. I'm coming out of these debts. I'm coming out of this situation. Because you have decided to come out, that act of faith is setting you free.
kwa sababu umeamua kuchukua hatua. Ile hatua ya imani inakuweka huru katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, be free from those debts.
Funguka na hizo deni kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Nahisi kitu special,
Maybe because it's a Friday.
labda ni kwa sababu ni Ijumaa.
In fact, I wanted to tell you that I should just sit down and enjoy the anointing.
Hata nilitaka nikwambie acha tu mimi niketi nifurahie upako.
I'm sensing something.
Ninahisi kitu.
Come on, give the Lord a hand clap.
Hebu mpigie Bwana makofi.
Brother James, thank you so much for that.
Asante ndugu James kwa ajili ya hiyo.
Now, let's go back to the teaching.
Acha turudi kwenye fundisho letu.
I love teaching.
Mimi napenda kufundisha na ninafurahiaga kufundisha.
And I enjoy teaching. Though sometimes I get tempted to,
Wakati mwingine najaribiwa,
But I love teaching.
lakini napenda kufundisha.
Where is your book?
Kitabu chako kiko wapi?
We are going to write.
Mahali ambapo unaandikia, inua juu ili nione utakapoandikia.
Raise it up so that I may see where you're going to write. Some of you have got papers.
Wengine mko na makaratasi,
Others, what you wrote yesterday, you have not even come back with it today.
wengine mlichoandika jana hata hujaleta.
I see some books here.
Lakini hapa ninaona vitabu.
Yeah, you are going out of this conference not just to go out and say the things have worked.
Utatoka kwenye kongamano hili, si kwenda tu kusema vitu vilikuwa vizuri, lakini kuna kitu utakachobaki nacho ambacho utashirikisha mwingine.
There is something which you remain with, which you will share with some people outside there. All these are messages.
Najua hizi ni jumbe.
Whoever comes here, there are special messages which the Lord will continue to unveil to you.
Kila anayekuja hapa kuna ujumbe maalum ambaye Bwana ataendelea kukufunulia.
Amen. So our theme has been deepening our relationship,
Amen. Kwa hivyo kichwa chetu kimekuwa kuzama kwenye kilindi na uhusiano na Mungu, sio na mtu mwingine, lakini na Mungu.
not with any other person, but with God. And it was derived from James chapter 4,
Na ililetwa kutoka kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 7 hadi 10.
verses 7 up to 10. And at the beginning of my teachings, I remember giving you 5 insights from those verses,
Na hapo mwanzo wa fundisho langu nilikupatia dondoo 5 kutoka kwenye kichwa, kwenye ambayo hatutayarudia sasa.
which we can't go through right now. But those of you who have been following, at least you can open your notes and find out.
Lakini wale ambao wamekuwa mkifuatilia, najua unaweza ukaangalia notes zako ukaona
Today I'm not going to tell you what you've learned and where. Maybe I'll come to that later.
labda baadaye, lakini sasa sitakukumbushia yale ambayo uliandika.
So we've gone through what happens when we deepen our relationship.
Kwa hivyo tuliona yale matukio ya kuzama ndani ya Mungu,
What happens when we deepen our relationship with God.
kinachotokea tunapozamisha mahusiano yetu na Mungu,
And also we looked at hindrances against deepening our relationship with God.
na tukaona vizuizi vinavyotokea wakati tunapokuwa hatujazama na mahusiano na Mungu.
And yesterday we looked at causes of stagnation.
Na jana tukaangalia ni vitu gani ambavyo vinafanya mtu akwame.
Kwame. Causes of stagnation in deepening our relationship with God.
Vitu vinavyokwamisha watu katika kuzama na mahusiano na Mungu.
So if you have been following,
Kwa hivyo kama umekuwa mfuatiliaji,
you can come out with another sermon.
unaweza ukatoka na ujumbe mwingine.
And today I want us to look at something very interesting.
Na leo nataka kuangalia kitu kinachovutia sana.
Consequences
Mambo yanayotokea
of not deepening our relationship with God.
tunapokuwa hatujazama.
All these topics are different.
Vichwa vyote hivi vya habari viko tofauti.
If you've not been around, you could think that maybe they are the same.
Kama hujakuwepo, labda ungefikiri kwamba zinafanana,
But when we go through the teaching, you find that they are different.
lakini ukipitia haya mafundisho yote utatambua kwamba ni vitu tofauti tofauti.
Now we are looking at the consequences.
Leo tunaangalia matukio yanayotokea
What happens when you fail to deepen your relationship with God?
unaposhindwa kuzama katika mahusiano na Mungu.
This is different from hindrances against.
Hii ni tofauti na vizuizi.
It is also different from stagnation.
Ni tofauti pia na kukwama.
So I want you to get on board
Kwa hivyo nataka sasa tuingie pamoja,
and let us run quickly through this point.
alafu tupitie dondoo hizi kadhaa.
Consequences.
Matukio ni nini kinatokea
What happens when you come from a conference like this
unapotokea kwenye kongamano kama hili
and you don't deepen your relationship with God?
na huzamishi maisha yako na Mungu?
I don't want us to be just excited.
Hatutaki tu tuwe tufurahi tu.
You know, the born again churches know how to excite things,
Unajua makanisa ya watu waliokoka tunajua shamra shamra sana, ambayo ni nzuri pia.
which is good. When there is no excitement, everything runs, like
Kunapokuwa hakuna shamra shamra, vitu vinatulia.
another religious kind of activity.
Tunakuwa sisi ni wa dini nyingine.
But we should not just look at the excitement,
Lakini tusifurahie tu shangwe,
but let us see what the Lord can do in our spiritual life.
lakini tuangalie kile ambacho Mungu anaweza kafanya katika maisha yetu.
So what are some of these consequences?
Sasa matukio ni gani ambayo yanaweza katokea
When you fail to deepen your relationship,
tunaposhindwa kuzama katika mahusiano yetu na Mungu?
you develop a lack of spiritual vitality.
Unashindwa kuchangamsha maisha yako ya kiroho.
I'm looking at consequences when one fails to deepen his relationship with God.
Naangalia matukio unaposhindwa kuzama katika mahusiano yako na Mungu.
A lack of spiritual vitality
Kukosekana kwa kufanyisha haraka maisha yako.
leading to feelings of emptiness,
Unaanza kujihisi hisia za utupu
leading to feelings of disconnection.
na hisia za kutokuunganika.
You are a born again, you are a child of God, but there is that feeling of emptiness.
Umeokoka sawa, wewe ni mtoto wa Mungu, lakini kuna ile hisia ya utupu.
You feel like your soul is not connected with God.
Unahisi kama nafsi yako haijaunganishwa tena na Mungu.
You just feel connected when you are in the church.
Unajihisi umeunganika unapohudhuria kanisa tu.
You only feel the joy and the presence of God when you are in church.
Furaha na uwepo wa Mungu unauhisi unapokuwa kanisani peke yake.
But when you go down there alone in your house,
Lakini ukiwa nyumbani kwako peke yako
you feel an emptiness.
unajihisi upweke,
There is no joy of the Lord.
hamna furaha ya Bwana.
You feel disconnected.
Unajisikia umetolewa kwenye muunganiko.
That comes as a result
Inatokea ni tukio
of not going deeper into the relationship with God.
ya kutoingia katika mahusiano ya undani na Mungu.
This is a personal experience.
Hii ni hisia ya kibinafsi.
That kind of emptiness attacks us all.
Huo utupu inatushambulia sisi sote, lakini ikikushambulia tunajua cha kufanya.
But when it attacks, we know what to do. You go deeper in worship.
Unazama katika kuabudu, unazama katika neno, unazama katika maombi, unaingia ndani na huo utupu unaushinda.
You go deeper in the word. You go deeper in prayer. You go deeper and you overcome that emptiness. Let me try to explain it more.
Acha nielezee zaidi.
You quote a verse in Job chapter 10,
Unaenda katika kitabu cha Ayubu 10 mstari wa kwanza.
verse 1. Job says, my soul is weary of my life.
Ayubu anasema nafsi yangu imechoka na maisha.
He was feeling bitterness in his soul.
Alikuwa anasikia uchungu na nafsi yake.
He was feeling that kind of emptiness.
Alikuwa anauhisi utupu.
As a result
Kwa sababu ya tukio
of not deepening himself in the Lord,
ya kutokuzama na Mungu,
he felt that emptiness.
akajihisi upweke, utupu.
Can you raise your hand right now and say, Dear Holy Spirit,
Unaweza ukainua mkono wako sasa useme, ewe Roho Mtakatifu,
wherever there is emptiness in my soul,
mahali kokote palipo na utupu katika nafsi yangu, natangaza uhuru katika jina la Yesu.
I declare freedom in the name of Jesus. Oh, my soul, be filled with the joy of the Lord.
Ewe nafsi yangu, jaa furaha ya Bwana.
Let me tell you, the joy of the Lord must not be experienced because your wallet is happy.
Acha nikuambie, furaha ya Bwana isiwe tu unaweza ukaihisi kwa sababu mfuko wako una furaha.
If you experience joy when your wallet is happy, and you don't experience the joy and the peace of the Lord,
Kama furaha yako inatokana na mfuko wako kujaa, na furaha hiyo na amani ya Bwana uihisi,
that means there is an emptiness in you.
inamaanisha kwamba kuna utupu ndani yako.
All right? You must feel the peace
Sawa? Lazima uhisi amani
and the joy of the Lord, whether things are bad or things are good.
na furaha ya Bwana, iwe mambo ni mazuri au yawe mabaya.
Our joy in the Lord, our peace in the Lord must not be
Furaha yetu ndani ya Bwana, amani yetu ndani ya Bwana
Because when you're controlled by those things,
Kwa sababu unapotawaliwa na hivyo vitu
they hinder your deepening in the Lord.
vinakuzuia kuzama.
So I'm here to tell you, don't allow that emptiness
Sasa niko hapa kukuambia utupu huo usiuruhusu,
which comes as a consequence
unaokuja kwa sababu ya matokeo
of not deepening your life in the Lord.
ya kutokuzama katika Bwana.
So you need to check yourself.
Kwa hivyo lazima ujichunguze.
Am I empty?
Je, niko na utupu?
Am I feeling the joy?
Je, ninayo furaha naihisi?
Am I feeling the peace of mind in the Lord?
Je, ninahisi amani ndani ya Bwana?
Or the peace I have is because I've been promised a job.
Ama amani nilionayo ni kwa sababu nimeahidiwa kazi?
Maybe the joy I'm experiencing is because I've been paid some money.
Labda furaha nilionayo ni kwa sababu nimelipwa.
You should come off that level.
Hicho kiwango ukitoke.
Whether you have money, whether you don't have anything, you are a child of God.
Uwe una pesa au huna kitu, wewe ni mtoto wa Mungu.
You are a special vessel.
Wewe ni chombo maalum, umenunuliwa na damu ya Yesu.
You are bought with the blood of Jesus. There is a price which was paid, which other people have not experienced.
Kuna gharama iliyolipwa ambayo wengine hawajaihisi.
We are not of this world, but we are of the other world.
Sisi si wa dunia hii, lakini sisi ni wa ule ulimwengu mwingine.
So the systems of the world must not control the systems of God within us.
Kwa hivyo mitindo ya dunia hii haitutawali zile system za Mungu ndani yetu.
So when we go deeper,
Kwa hivyo tunapozama ndani,
we receive that joy.
tunapokea ile furaha.
Let me give you an illustration on this point before we go any further.
Acha nikuonyeshe kitu kabla tujaendelea.
Do you know the story of the prodigal son?
Je, unajua hadithi ya kijana mpotevu?
In Luke chapter